Ni siku chache zimepita tangu mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera kutoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya zote mkoani hapa kuhakikisha wanasimamia zoezi la usafi katika maeneo yao ili kujinusuru na magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu katika kipindi hiki cha mvua. Zoezi hilo limeanza kutekelezwa hapa wilayani Mbarali, ambapo mkuu wa wilaya hii Mheshimiwa Ruben Mfune akiambatana na viongozi wengine kutoka taasisi mbalimbali za serikali wameungana pamoja kufanya usafi katika maeneo ya barabara kuu itokayo Mbeya kuelekea mikoa jirani, ambapo wamebaini uwepo wa uchafuzi mkubwa wa mazingira unaosababishwa na abiria wanaosafiri kutoka mkoani Mbeya kwenda katika mikoa jirani na wanaotoka katika mikoa jirani kuja hapa mkoani Mbeya kwa kujisaidia katika makopo na kutupa pembezoni mwa barabara. Hii ni Wasafi Media, nami ni Enoch Kifumbo kutoka hapa Mbeya.
Na leo mlivyoshuhudia, tumefanya usafi kwenye barabara kubwa inayotoka Dar es Salaam kwenda Zambia, na katika mambo ambayo tumeyabaini ni vitu vya ajabu. Kwanza, uchafu ni mwingi, lakini pili, watu wanajisaidia kwenye makopo na kuyatupa. Kwa hiyo kwanza ni jambo la hatari, lakini sio binadamu na ni uchafu wa hali ya juu. Kwa hiyo ni wasihi wote wenye vyombo vya usafiri, kwanza wawapeleke abiria wajisaidie katika maeneo yenye staha kuliko kuwaacha wakizagaa maporini. Lakini jambo la pili, abiria wanafanya hivi kwa kuwa maeneo ya kusimama ni machache na wanaposimama wanakuwa na haraka. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunahitaji kulifanyia kazi na kulitolea maelekezo kama serikali. Lakini jambo jingine ambalo nataka pia nimemwelekeza hapa kamanda wa polisi wa kwetu, magari yanaposimama katika eneo letu sio jambo la kukagua leseni na vitu vingine, lakini pia wawaelekeze kwamba hawatakiwi kutupa uchafu katika eneo lolote mpaka watakapofika sehemu salama ya kutupa huo uchafu. Katika hii njia kubwa, kila mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji ambayo njia kubwa inapita, wahakikishe ndani ya siku 7 maeneo yote haya yamekuwa masafi na kila mmoja anajua mpaka wake. Kwa hiyo washirikiane, mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata, watendaji wa vijiji na wananchi wote walioko maeneo hayo, ili kuhakikisha kila mmoja kwenye eneo lake amefanya usafi. Naamini ndani ya siku 7 wilaya yetu yote kilomita 96 zitakuwa zimekuwa safi.
Ni kweli kuna uchafu ambao upo mle ambao unaambatana na hayo makopo, lakini jitihada mojawapo ambayo tunaifanya ni kuhakikisha sasa kufanya usafi kando kando ile barabara kwa kushirikiana na wananchi, watumishi na wafanyabiashara ambao wapo katika maeneo hayo ili kuepushana na hiyo hali. Lakini kikubwa zaidi kama tulivyoongea kwamba sasa kwa saizi mkakati uliopo pia ni kuhakikisha kwamba tunaongea na wale maaskari ambao wanakuwepo katika pande zetu hizi za checkpoint kwamba kila sasa anapopita pale wahakikishe kwamba wale wenye vyombo vya abiria pamoja na ukaguzi kwa kukagua kile chombo cha usafiri, lakini wahakikishe kwamba wanapewa elimu ya kwamba kuhakikisha kwamba wasitupe taka ovyo barabarani.
Na mimi nimejiunga na hao viongozi pamoja, kwa sababu nakerwa sana na uchafu huo, uchafuzi wa mazingira. Kwa kweli limenigusa na mimi nikaungana na viongozi hao.